Kuendana na mtu ambaye tabia zake huzipendi na umeshamuoa na umeshaolewa naye. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Unaweza ukasema namna anavyoongea sipe, lakini sasa umeshamuoa. Na wewe ukachukua mdomo ukakata ukafunga plastiki pale, kitu ambacho hakipo. Inabidi uende tu naye tu mvumiliane mpaka Yesu arudi, kwa sababu tayari kuna mahali umeingia na huwezi kutoka. Amen. Kuna wanaume wasiopenda tabia za wake zao, lakini inabidi uishi naye kwa sababu ulishaingia. Kwa hivyo kinachosumbua ndoa nyingi ni kule kuendana, na pia kiroho, msipoendana ndoa itakuwa ngumu. Ndio maana tunasema kwamba usiende ukamuoa Mroma, wewe ni Mpentekoste. Hii imani itakuwa ngumu kwako. Usiende ukachukua Muislamu wakati wewe ni mtu wa kiroho, itakuwa ngumu hii ndoa, hamtaendana kiroho. Tunaelewana kweli? Usiende kumchukua mpagani asiyejua mambo ya Mungu, utamwambia saa ngapi tufunge na kuomba? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hivyo kule kutokuendana na kutokufanana ile inasababisha ndoa nyingi kuharibika, ni kwa sababu ni msingi aliyoweka Mungu wa Israeli.
Amen.
Ningemshangilia Bwana katika hili. Mungu anasema kwamba nitamfanyia wa kumfanana. Kwa hivyo mtu fanana katika tabia, mwenendo, maisha, anawaza nini, anamtazama upi. Mfano mimi kama mimi namshukuru Mungu, wakati nimeoa, baada ya kuoa niligundua mke wangu ana ule ufahamu na maelekeo ya kuona ninatumika sana na watu wanaokolewa na mapenzi ya Mungu yanatimia. Hilo peke yake limenisababisha kuwa salama, kwa sababu nia yake ni kwamba aone kazi ya Mungu ikifanyika. Na kwa sababu ya hicho kitu kilicho ndani yake, hiyo ndoa itakuwa salama tu, kwa sababu yeye anaenda ninakoelekea. Lakini kama angekuwa sio mtu wa huduma, hafikirii habari za Yesu na ufalme huu, ni vigumu sana. Kuna mwanamume mmoja ndoa ilikuwa inamsumbua kwa sababu akitaka kwenda kanisani Jumapili, mwanamke anamwambia mimi naenda kufungua biashara. Siendi kanisani, naenda kwa Mungu wako utajua. Ila umeshanioa. Kwa hivyo mtazamo wa huduma haupo. Ataishije kwenye ndoa wakati mwenzake anapinga mambo ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo lingine ambalo linaleta umoja katika ndoa, utii. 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 Waefeso sura ya 5. Utii. Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 hadi 24. Mtu apate na kutusomea.
22 hadi 22. Anasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Hebu nisome mwenyewe hapa Kiingereza. Anasema enyi waume, wanawake, hebu nisome 5, Waefeso 5:22 24. Nisome ya kwangu. Inasema nini? Efeso 5 mstari wa 22 hadi 24. Inasema hivi, usikilize vizuri. Ili jambo usipolitumia kwenye ndoa litakuvuruga sana. Na wanawake msikilize. Haleluya. Unafikiri kwamba sioni? Hapana, ninao. Haleluya. Bado macho yangu yanaona. Sasa sikiliza. Anasema hivi. Yangu inasema hivi, ya kwako imesema ilivyosema, imepunguza maana. Yangu inasema hivi. As the church is subject to Christ. Kama kanisa lilivyo chini ya Kristo. Shangilia vizuri, shangilia vizuri hapo. Na kuna wanawake hawataki kukaa chini ya mume wako. Hiyo ndoa ondoka tu, maana hautaweza. Mbona hamjasema amen?
Amen.
Tumeelewana hapo?
Amen.
Mmeota pembe le. Nataka na mimi nichomoze. Na mimi niwe juu. Akiongea ataelewa mwenyewe. Mimi siwezi kuwa chini ya mtu. Ninaomba pengine ujioe mwenyewe au uondoke hapo. Sasa msiposema amen, mimi sijui. Na mimi siwezi kudanganya, nimeitwa kuhubiri kweli. Sawa?
Amen.
Ndoa zinakuwa ngumu maana mwanaume kakaa kwenye meza hapa na wewe umekaa hapa. Yaani mko pamoja hivi. Yeye kakaa hapa. Imesema ndoa, yeye anakaa hapa, wewe unakuwa hapo chini. Hawajakubali pastor, hawajakubali. Unasema hiyo mtumishi, tunaomba tu tuache haya mafundisho, tuendelee na maisha tu wakati mwingine. Poleni sana wanawake, na ndio maana hamtaona raha kwenye ndoa yenu. Msingi wa Biblia huo.
Amen.
Kama, hebu nisome. Kama Kristo kanisa linavyojitiisha na kuwa chini ya Kristo, anasema so let Sawa? Maana wamekaa kwenye mstari mmoja na mume wake, na ndio maana ndoa haziendi. Hata kama ni mpagani, ukitaka aokoke usimkalie kichwani. Ah, Jesus, Jesus. Hata kama ni mpagani, ukitaka aige imani yako na ajifunze kwamba kuna watu wa Mungu, hakikisha kwamba akiwa juu, wewe uko chini. Wanawake, nione kama ishara ya mkono kama mmenielewa.
Amen.
Unapojaribu kutaka kuwa juu sana na kuwa na kiwango kimoja, nilifundisha kwenye ibada nafikiri siku moja, wanasema hizi ibada za haki za kibinadamu, usawa wa wanawake, si ndio? Wanasema sasa hivi ni mwanamke na mwanamume ni kitu hiki kimoja.
Moja.
Lazima tu tuwe na usasa, tuwe na mambo ya mikataba, tuende sawasawa na mambo ya kijinsia. Unajua sisi tuna kizazi cha kisasa inaitwa New World Order, mfumo wa dunia mpya. Huo mfumo umetoka Beijing, China, kwenye ushetani. Wanasema kwamba mwanamke na mwanamume wakae kwenye mstari, kibiblia imekataa.
Mmoja.
Amen.
Amen.
Na amesema hivi, be subject in everything to their husband. Wawe chini yao katika kila jambo, kila jambo. Maana yake hata ukitaka kufanya jambo kwenye nyumba yako, usianze kulifanya bila kukaa na mume wako. Ai, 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 ai.
Amen.
Amen. Eti mtumishi wa Bwana wa kizazi hicho atakwambia hapa kuna mingine ya kuficha mfuko na kuyafanya. Na mimi nimesoma pia. Na mimi namjua Mungu wangu. Samani, naomba ukae peke yako single, ishi hivyo hivyo. Lakini ukishajiingiza kwenye kamba ya ndoa, hata ukitaka kufurukuta kuyafanya mambo mengine, unakaa na mheshimiwa. Semeni amen. Nimesema mheshimiwa. Sawa eh? Amen. Baba wa watoto wako. Kaa naye. Mwambie sasa nataka nianze biashara Mafinga mjini, si ndio? Biashara ya nini? Hivi. Pesa unatoa wapi? Mueleze. Alafu pia usikilize anasema nini.
Amen.
Hii kesi ni ngumu. Akishatoa maoni yake, uone kama anashabihia au amekataa. Na kama kukitokea jibu ambalo halifanani, tulia, unyenyekee na kuendelea kumwomba Mungu kwanza. Mpaka akili zake rudi kwenye ufahamu. Akishalikubali, ukienda kulifanya litafanikiwa sana sana sana.
Amen.
Ndivyo Mungu anavyotaka katika ndoa. Lakini kuna shida ya wanawake wengi, wako juu sana. Nilifundisha kwenye ibada, wako juu sana. Hautaweza kwenye ndoa, mtu wa Mungu. Afadhali tu ubaki peke yako. Sawa, uwe towashi. Unajua? Uwe mwanamke toa. Mbona hamsemi vizuri? Au uwe mwanamke? Haya mambo achana nayo. Kwa sababu lazima ujitiishe kwake, na anasema kama kanisa linavyojitiisha nani? Ya Kristo. Hapa anasema hivi, mstari wa 25. Mniangalizie muda, mkiona muda unazidi, maana kuna mambo nataka ni yaweke sawa, alafu kesho tutaendelea.
Bado dakika 10.
Bado dakika ngapi? 10. Haleluya. Kufika hapo mmenielewa?
Amen.
Alafu msikilize, upendo unatoka kwa mwanamume kuelekea kwa mwanamke. Na swala la utii linatoka kwa mwanamke kuelekea kwa nani?
Kwa mwanaume.
Na ili ujitiishe chini ya mtu lazima uwe mnyenyekevu.
Amen.
Usiponyenyekea kwa mume wako, hata kama amekosea akaongea kitu vibaya na wewe ukaanza kurudisha, wewe sio mnyenyekevu. Amen.
Amen.
Hata kama amekosea na unaanza kumrushia maneno, bado sio unyenyekevu. Yes. Kuyasema mambo yake kwa watu wengine huku hujamwambia sio unyenyekevu. Ay, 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 ay.
Amen.
Haitakiwi kabisa katika ndoa. Utapata shida. Nakwambia mwanaume ameumbwa kwa namna ya ajabu sana. Utapata shida kwa sababu imeandikwa, sawa? Utii unaanzia wapi? Kwa mwanamke, unarudi kwa nani? Kwa mwanamume. Ili ndoa iwe sawa. Alafu yeye anachokifanya anakupenda, love. Ili ujitiishe mpaka uwe mnyenyekevu mwanamke. Amen.
Amen.
Nilikutana na binti mmoja nikiwa chuo nasoma masomo ya biashara. Nikamuonya juu ya kitu fulani. Akaniambia, wewe huwezi kunionya. Nikasema, kwa nini huwezi kuonywa? Kwetu mimi ndio msemaji. Ameshika kiuno hapa, amefanya mikono hivi. Kwetu mimi ndio? Sasa ukiishi hivyo kwenye ndoa, hama huo mji.
Mbona msemi amen?
Amen.
Wanawake kuna shida gani? Huwezi kusema mimi hapa nitaongea tu. Yeye atajua mwenyewe. Anipende asinipende, nitaweka tu mezani, nitayaongea tu. Sikiliza, ukiishi hivyo, hiyo ndoa hamtafika mbali. Na hata kama mtaishi, kuna uwezekano mmoja huu. Huenda yeye akaenda uzimani, wewe ukaenda jehanamu. Hesabu zimeisha hapa. Sawa? Na unajua mahali penye mtihani mkubwa kwenda mbinguni ni kwenye ndoa. Afadhali mtu akiwa peke yake. Hapo ndio mtihani wa mbinguni ulipo, kwenye ndoa. Na ukitaka kumjua mtu wa rohoni, ndio maana mimi alipoona ni wa rohoni sana, akanipeleka kwenye ndoa pia. Kwa sababu huko nako nilikujua kama ni kiroho timamu au cha vichaa. Hawajasema amen. Sasa mtumishi umeshaanza kutukana. Haleluya.
Amen.
Akikuangalia naona muangalia. Na ulikuwa unasemaje? Abe, ulikuwa unasemaje? Katika kumwangalia anashtuka. Huyu mtu ndiye amenioa au mimi nimemuoa? Wangapi mtapona kuanzia? Kumbe mnaumwa wengine wenu. Sawa, wamekubali kwamba tunapona sasa kwa sababu kuna shida ya kuumwa. Na wanaume wengine hawachelewi kupiga mtu, hawachelewi. Na wanaume wengine hawachelewi kuondoka akamtafuta mwanamke ambaye atakuwa anamnyenyekea. Karibu nyumbani baba. Na hili koti lako naomba yani umekaa kazini imekuwaje? Yaani hawachelewi kwenda. Kwenda kusuluhisha ndoa ya mchungaji mmoja. Akasema mimi mke wangu amesababisha haya mambo yote. Ndio shida yake. Alikuwa hawezi kunyenyekea kwangu. Nimeshashindwa na haya maisha. Nakuja najipokea mwenyewe, nakuja najiongelesha mwenyewe. Nakuja sasa na akiongea kama simba ambaye amerarua, amechukua sikio moja akatoa. Unajua kujipokea mwenyewe? Unajiongelesha mwenyewe. Ukiongea haongei. Amezila, wanasema kuzila ministry, huduma ya kuzila ila amehitimu kwenye professor kwenye kuzila. Na wengine wanazila mpaka mambo ya ndani yale mnayajua sawa na yale mengine nimekuzilia. Subutu uone niguse. Sasa katika mambo hayo yote unyenyekevu ukishaondoka hapo, hiyo ndoa ni ngumu. Mbona msemi hapo?
Amen.
Nimewachokoza eti? Mimi aliniambia nifundishe kweli yote kwa sababu hakuna njia ya kuwasaidia watakatifu isipokuwa kuwaambia ukweli.
Amen.
Na ukifanya hivyo, nakwambia mwanamke, ndoa itakuwa nzuri.
Amen.
Mwanamume ameumbiwa kunyenyekewa. Ameumbiwa, sio kitu ambacho Mungu alikitunga barabarani. Ndio maana imeandikwa. Ukitaka kukaa naye wewe unamtii. Ukiona anaongea alafu kaongea alafu kwambia mke wangu naomba unyamaze. Nyama? Yaani uelewe tu unaitwa utii. Usiendelee kuongea, mimi nimeshanyamaza na wewe tulia. Huku unaenda jikoni unaongea, huku unaenda wapi unaongea, huku unaenda sebuleni unaongea, huku unaita watoto unaanza kuambia. Hey! Wewe umekuwa? Bwana asifiwe. Sasa niulize kama sebuleni mko hivyo na chumbani itakuwaje? Hii ni moto. Moto huu. Hakuna kitu kinachoendelea. Kwa sababu maisha yana Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria hayo maisha yaliyo magumu. Yameanzia sebuleni na kule ni balaa, ni moto. Hakuna maongezi mazuri, hakuna chochote. Na unakuta ndio maisha yanakwenda mpaka watoto wanajua, sasa mama leo amekorofishana. Kuna kesi nzito hapa. Wanaona kabisa macho haya mama na baba hawako vizuri. Wanaanza kuhisi hisi vitu fulani. Kwa sababu wanaona kwa macho. Kwa hivyo mwanamke amesema, na baada ya hapo anazungumzia kwamba husband, anazungumzia wanawake, anazungumzia mstari unaofuata kwamba waume wapende wake zao. Kwa hivyo nimalizie tu ile eneo kwa sababu ya kesho kuna mambo mazuri zaidi. Kuna utii. Utii unaanzia kwa mwanamke kwenda kwa nani? Mwanamume. Alafu jambo lingine andika kwa haraka namaliza tu. Uaminifu na uadilifu. Uaminifu unasababisha umoja katika ndoa. Wangapi ambao mnaweza mkaachia mke wako simu siku nzima? Wanaume. Hakuna shida eti? Basi nyinyi ni waaminifu sana.
Na wanawake wangapi mnaweza mkaacha simu siku nzima, mwambia kaa tu naye tu, hata wakipiga pokea. Ukishaona umefika pale angalau wale maboyfriend walishaenda hawapo, angalau umeshakuwa mtu timamu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema andika uaminifu na uadilifu. Zaburi 101 mstari wa 6. Tunaenda kumaliza maana najua tuna wanachoka. Uaminifu na uadilifu. Tabia njema ndio maana ya uadilifu hapo na uaminifu. Ukishakuwa mwaminifu kwenye ndoa, ndoa itakuwa na umoja. Haleluya. Amen. Usifanye mahusiano na mtu mwingine wakati upo kwenye ndoa. Mabinti hawa humu makanisani, wadada, wakaka, ile mliokuwa naye zamani sekondari au chuoni, usifanye yale mahusiano. Ukishajiingiza katika hilo, ndoa haina umoja tena. Haleluya. Uwe mwaminifu. Na uaminifu ni nguzo kubwa sana katika ndoa. Mume wako anaweza akasafiri na usipate shida kwa sababu unamwamini kwamba huyo mtu hana nini? Hana shida. Lakini kuna wanawake, mume wako akisafiri inabidi unampigia simu kila baada ya dakika 5, kila baada ya dakika 5, na umuulize uko wapi, unafanya nini, nani amekaa pembeni yako tena hapo. Sasa hii polisi, mbona tuache na polisi, twende tukaishi tu pekee yetu. Tunaona kweli? Na wanaume wengine hivyo hivyo, mke wako akishasafiri ni shida. Mpaka unatamani umpigie video call tu uone unamuona kwamba yuko wapi, anafanya nini. Ukishaingia kwenye eneo ambalo hakuna uaminifu, hiyo ndoa ni ngumu. Umoja lazima kuwe na uaminifu, kuwe na uadilifu katika hiyo ndoa. Namalizia na swala la mwisho hapo, kuombeana. Kuombeana. Ile Zaburi 106 umeisoma mstari wa 6. Zaburi 106 mstari wa 6. Na 101 mstari wa 6.
Tasoma. Macho yangu yatawaelekea waaminifu katika nchi, hao wakae nami.
Yes. Ndio. Amen.
Yeye aendaye katika njia kamilifu ndiye atakayenitumikia.
Basi Mungu akubariki sana kwa kusoma hilo andiko kwamba macho yako yataelekea watu waaminifu. Simu yako iwe takatifu. Usikumbuke mliokuwa nao zamani, maana ulishamaliza mkataba wako. Tunaelewana kweli?
Amen.
Usikumbuke wapenzi wa zamani, tulikuwa tunasoma nao. Tulikuwa tunasoma nao chuo cha Biblia. Tulikuwa tunasoma chuo cha Sijui St. Augustine. Tulikuwa tunasoma. Achana na haya mambo, chuo cha nini? Umeshaingia. Sawa eh? Si St. Augustine, si kitu gani? Achana na haya mambo. Tumeelewana?
Amen.
Umeshafunga kamba mkononi, haitoki. Ukianza kufanya haya mawasiliano, watu wanapigana kwa sababu tu ya simu, WhatsApp, nini? Naona amekuandikia hivi, kumbe mnakumbushana hivi. Ulipokuwa unanipenda sio kama anavyonipenda huyu hapa. Basi tu ni vile tu ameshanioa, ningekuja tukaishi na wewe. Achana na haya mambo ya ovyo. Uwe mwaminifu kwenye ndoa. Na usifanye mahusiano na mwanamke mwingine uko kwenye ndoa. Usifanye mahusiano na mwanamume mwingine ukiwa kwenye ndoa, unaitwa uaminifu. Na mkishaishi hivyo mtashinda. Ya mwisho nimesema kuombeana. Ndoa haidumu bila maombi. Sawa? Wathesalonike wa kwanza 5:17 inasema ombeni bila kukoma. Msikae tu kwenye ndoa bila maombi. Unajua kuna watu wanaelewa wanasema si ndoa ni ya mwilini. Si ndoa ya nini? Kosa kuomba utaona matokeo yake. Na hasa nikwambie, lazima umuombee mume wako karibia kila siku. Every day of your life. Kuna mtu ananiambia, unajua mimi huwa niko rohoni naombea tu mambo ya kazi ya Jehova na ufalme wa nani? Kanisa sivyo? Hivyo haya mambo ya kuombea mume wangu, si tunaishi naye, namuombea nini? Kuna ufalme wa giza unafanya kazi watu wa Mungu. Kuna mapepo, kuna maagent wa ufalme wa giza. Utawaonaje kama hauombi? Kuna roho chafu tunatekeleza makusudi katika ndoa kuharibu watu wengi. Nafikiri unaelewa leo kuna mgogoro wa ndoa mkubwa katika dunia nzima. Shida kwamba ufalme wa giza hawataki watu kuona watu wana umoja, wana amani, wana furaha. Kwa hiyo usikae tu bila kuomba ukadhani kwamba ndoa itakuwa salama. Na kama umeolewa na mtu ambaye ni wa mataifa, kazi yako kubwa ni kumwombea, sio kumhukumu. Hafai. Kwa nini anaishi hivi? Muombe. Kuna mama mmoja alikuwa anaishi na mume wake ambaye alikuwa ni mlevi na yeye ni mzee wa kanisa. Anakuja amevua viatu anatembea navyo amekojoa, anakuja anaenda kwa mama na ni mzee wa kanisa. Anakuja navyo anatembea navyo anaweka. Anaweka hapo viatu analala juu ya kochi hapo, ana kila kitu kimeharibika. Lakini huyo mwanamke Anaendelea kuishi naye na kumwombea, anaendelea kuishi naye na kumwombea. Na kuna wakati mmoja akitoka akienda kanisani anakuta milango imefungwa, anaambiwa ulale nje. Lakini hakutoka huo mji, alikuwa akimwombea. Wangapi mnaweza hiyo kazi? Wangapi mnaweza hiyo kazi? Nilikufundisha mama mmoja juzi aliomba mume wake afe. Afe. Ateswe kama yeye. Anakuja amebeba viatu, amekunya kwenye nguo. Siwezi kuomba, mimi naondoka tu. Kwanza naomba afe, na akaomba, maswali akajibu. Akafa. Amemaliza kufa, nikwambia aliingia kwenye ukahaba mwenyewe. Ufalme wa giza ulichukua nafasi kwa sababu yeye aliambiwa aombe, yeye akaamua kuomba afe. Hakuna nguzo kubwa kwenye ndoa kama kuombeana. Narudia, si ni watu wa kiroho, si ndio? Na najua kuna watu hapo huenda mmeolewa na mtu ambaye hamjui nani. Kesi ni ndogo tu. Akisha unamwombea kila siku. Maombi yatafanya hata umpende kwa hali aliyonayo. Sawa?
Amen.
Hakuna kitu kinashindikana kwenye maombi. Ni silaha ya vita. Ukiamua kuomba kwa ajili ya mtu huyo, hata kama hajabadilika leo, Mungu atakupa neema. Lakini ukiendelea kumhukumu, ni mlevi, ni mzinzi, yani kata ukoo wao, watu hawaishi na wanaume, yani aliniokota tu mjini, utapata shida sana. Kumbe uliokotwa, sio? Kama alikuokota, na wewe ulikubali kuokoteka. Kuna msemi amen hapa. Kama alikuokota, na wewe ulifanya nini? Ulikubali kuokoteka. Nasikia utukufu wa Mungu, naomba nimalize sasa. Naomba Mungu akupe neema kwamba udumishe umoja katika nini? Katika ndoa. Muombee mke wako, muombee mume wako. Na hata wakati mwingine ningeonyesha mfano hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kushikana mikono. Mtu amesema hapo mbona ni rohoni sana. Shikaneni mikono na kuomba kila wakati. Amen. Hata kama ni mtu ambaye hamjui Mungu, jaribu kuweka tu mazingira, angalau tumwambie leo naomba tuombe. Mnashika tu mikono, ina nguvu sana katika ndoa. Lakini kama mnakaa tu bila kuombeana, inaweza ikawasumbua sana, kwa sababu maombi ni nguzo kubwa sana katika maisha ya ndoa. Kwa nini? Ufalme wa giza hupigana, roho za ukoo huwa zinafanya nini? Zinapigana. Kwenye familia yetu watu hawakufunga ndoa takatifu. Mapepo yatapigana na wewe kwa sababu ulifunga ndoa takatifu. Kwa hivyo usipokaa kwenye maombi, hiyo ndoa inaweza kupata shida sana kwa sababu haukujua namna ya kushughulika. Kwa hivyo kesho nitaendelea na mambo ambayo huwa yanaharibu ndoa. Kesho nitazungumzia mambo yanayoharibu ndoa. Tusimame mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana. Anza kuomba kwa ajili ya ndoa yako, omba kwa ajili ya ndoa yako. Na umshukuru Mungu kwa sababu amesema na wewe, amekusaidia, amekuelekeza, amekupa neema namna ya kujua, namna ya kufahamu, namna ya kuishi, namna ya kuongea. Amekufundisha mambo mengi. Hebu omba mbele za Bwana. Mwambie Bwana akusaidie. Mwambie Bwana akupe neema. Mwambie Bwana akupe neema. Umesikia? Umeelewa? Umejua? Oh my Lord, umejua unyenyekevu. My Lord, my Lord, my Lord, my Lord. Wewe ni Bwana, Mungu wa Israeli. Mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana. Bwana aiponye ndoa, Bwana aponye ndoa, Bwana aiponye ndoa. Bwana aiponye ndoa. Alete amani, alete umoja, alete upendo. My Lord, my God. Bwana alete upendo, alete umoja, Yako katika ndoa takatifu ya kanisa lako na watakatifu Bwana, wape neema, wasaidie Bwana, rejesha umoja, rejesha upendo, rejesha utii, rejesha unyenyekevu Jehova, rejesha amani na furaha katika ndoa, rejesha misingi ya ndoa iliyoharibiwa siku.